Ahlan wa sahlan wa marhaba, wapenzi wa Kiswahili, karibu katika awamu ya pili ya methali za elimu na maarifa. Tayari tulikuwa tumeeleza maana ya elimu na maana ya neno maarifa katika video ile ya kwanza, nayoita sehemu ya kwanza, methali za elimu na maarifa. Huu ni msururu wa vipindi makinikini. Methali ya kwanza chini sehemu ya pili ni ajuae mengi hasemi mengi. Ajuae mengi hasemi mengi. Maana ni ipi? Mjuzi hajitambulishi bali hutambulishwa kwa ujuzi wake. Mjuzi hajitambulishi bali hujitambulisha kwa ujuzi wake. Matumizi ya methali hii ni yapi? Methali hii huonya kuwa aliye na maarifa atajulikana kwa matendo yake, wala si kwa kujigamba. Aliye na maarifa atajulikana kwa kujigamba kwake, samahani, atajulikana kwa matendo yake, bali si kwa kujigamba. Methali inayofuata, akaaye karibu na moto, akaaye karibu na moto huandaliwa mwanzo. Akaaye karibu na moto huandaliwa mwanzo. Maana mtu anayekaa karibu na moto ndiye huwa wa kwanza kuhudumiwa. Mtu anayekaa karibu na moto ndiye huwa wa kwanza kuhudumiwa. Matumizi. Hii methali inatuhimiza tujihusishe na watu walio na maarifa iwapo twataka kunufaika na jambo fulani. Kwa hivyo ukitaka kunufaika na jambo fulani, basi lazima wale ambao wenye wana maarifa na ujuzi fulani uwaweke karibu. Methali inayofuata, akili ni bora, akili bora, samahani, akili bora kuliko nguvu. Maana akili ni silaha bora. Matumizi. Methali hii hutushauri kutumia maarifa badala ya kutumia nguvu. Kwa hivyo kwa lile lolote ambalo unafanya, usije ukajisukuma na zile nguvu za mwili, bali usukumwe na kwa kutumia akili barabara. Methali inayofuata, akili chache na ufalme mkubwa havichukuani. Akili chache na ufalme mkubwa havichukuani. Naomba kueleza maneno mawili hapa ambayo ni msamiati. Neno chache na neno ufalme. Katika hii methali, neno chache linajitokeza kuwa na maana ya isiyokuwa nyingi. Ufalme nao ni neno linalojitokeza kueleza cheo anachokuwa nacho mja. Matumizi ya hii methali ni yapi? Hututahadharisha dhidi ya kuwapa mamlaka watu wasiokuwa na maarifa ya kutosha katika kuongoza. Methali hii inatutahadharisha tusije tukawapa watu wasio na maarifa na ujuzi fulani katika kutuongoza. Methali nyingine ni ipi? Akili huchotwa mkutanoni. Akili huchotwa mkutanoni. Maana mtu hujifunza mengi anapokutana na wengine. Mtu hujifunza mengi anapokutana na wengine. Matumizi. Methali hii hutumiwa kutunasihi kuwa tuweze kuona umuhimu wa kushirikiana na wenzetu kwa minajili ya kupata maarifa zaidi. Basi matumizi yake yanatupa rai kwamba tuweze kushirikiana na wengine ili tuweze kufaidika. Akili huchotwa mkutanoni. Methali inayofuata, akili kama sayari, kuna kubwa na kadiri. Akili kama sayari, kuna kubwa na kadiri. Jua sayari ni magimba yale makubwa yanayo lizunguka jua. Yanayolizunguka jua. Maana ya hii methali ni ipi? Akili kama sayari, kuna kubwa na kadiri. Binadamu au wanadamu hutofautiana kwa viwango vya akili. Jinsi ambavyo vidole vitano katika mkono haviwezi vikatoshana, basi ndivyo akili zetu haziwezi zikatoshana kwa vyovyote vile. Matumizi.
Methali hii hutumiwa kutufahamisha kuwa kila mtu ana maarifa tofauti, kila mtu ana ujuzi wake kama mja yeyote yule. Methali nyingine ambayo tumeisikia kila mara, akili ni mali. Akili ni mali. Maana aliye na ujuzi ana uwezo wa kutenda matendo yenye manufaa. Aliye na ujuzi ana uwezo wa kutenda matendo yenye manufaa. Matumizi. Methali hii hutushauri kutenda mambo kwa busara. Methali hii hutushauri kutenda mambo kwa busara. Msikilizaji wangu, naomba unipe maana na matumizi ya methali hii. Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Ziandike hapo kwenye comment. Ziandike hapo chini. Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Asante sana. Shabash. Tukutane tena katika awamu nyingine.